Oh my God. I feel deep within my spirit. Ni masaa ya visima vya ahadi vilivyorudishwa mchanga kufukuliwa. Alisaidiwa na Yusufu akamwambia, nikumbuke unapofika huko. Lakini alipofika, he was overwhelmed with joy, na akasahau kwamba kuna mwenzake ambaye amempatia tumaini pale gerezani. Listen to what the Bible says. When God notices that the systems he expected to work for you have failed, he comes by himself. He comes by himself. Maandiko yanasema Mungu mwenyewe akampeana ndoto sasa kwa mfalme mwenyewe. Abandu shibaloranga tawe, lakini liba lazima okhula omuruchi alore.
Watu hawaoti, hapana. Na ni kama ni lazima mruki aote.
Ne nalora alutsi tsing'ombe tsikhongo saba, tsing'ombe tsiakhomera musafu, nitsimirungwa nende orung'ombe rwatora musafu,
Akaota ameona ng'ombe saba, ng'ombe ambao wamenona saba, kiwa zinamezwa na zile ng'ombe zimekonda saba, na likamsumbua.
nelimunyasia lukhuranga nakuya, lukhubiri nakuya, kata bakuye barie, Nyasaye yalatsirira okhubanyasia mpaka balekhula omwangali mwakwo, mpaka balekhula ikasio, okhula balekhula abana bo.
Mwanzo akapuuza, mara ya pili akapuuza, hata wapuuza aje, Mungu ataendelea kuwasumbua mpaka waache majibu yako, mpaka waache kazi yako, mpaka waachilie watoto wako.
Indakano ibolanga khandi Farao nalora, naloranga tsa liloro elala, tsing'ombe tsyatora musafu tsimiranga ming'ombe chakhomera musafu.
Maandiko inasema Farao akaota, na anaota tu ndoto kurudia ya kwamba ng'ombe wakonde saba wanameza ng'ombe walionona saba.
Nalanga base bebe mu State House, base bobumanyirisi, lakini abulawo wamanya shosi shosi tawe.
Akaita wazee wake sita, wale wachunguzi, hakuna aliyejua chochote.
Indakano ibolanga the cup bearer
Maandiko yasema huyo ambaye alikuwa anafanya akakumbuka,
niyetsulira, niyetsulira.
akakumbuka.
Khuli nende akharumishi kha Nyasaye
Kuna katumishi ka Mungu
khabolakho likhuwa nene likholekha.
kalisemako jambo na likawa.
Nyasaye mbera khabola ekhatambwekhwo
Mungu nisamehe, alisema niweze kumkumbuka na nikasahau.
nendebirira khashiri mumboye,
Bado katika ufungwa, bado ako jela.
khashiri mumboye. Obufimbuli bubwo bulakhurusia mumboye.
Ufunuo wako utakutoa kwa jela.
Ndakano ibolanga bwana uno nanyola obufimbuli nenabolera omuruchi, khuli nomundu alangwa Yusufu ali mujela, anyala khubola makhuwa kano, mulanje, mulanje yetse.
Maandiko yasema huyu jamaa alipofanya ufunuo akaambia mfalme, kunaye mtu anaitwa Yusufu amo katika jela, anaweza ona haya maneno, muite, muite aje.
It becomes an order.
Inakuwa ni amri.
God is ordering you into blessings.
Mungu anaamuru katika kiwango
Hii sasa haihitaji process. God is ordering you into deliverance.
Anakuamrisha,
Is ordering you into healing.
anakuamrisha kwa uponyaji, anakuamrisha kiwango kingine.
Is ordering you into the next level. I wish you had faith in the name of Jesus.
Natamani ungelikuwa na imani katika jina la Yesu.
Listen to what happened.
Nisikize kile kifanyika.
The Bible tells me Joseph came, and within seconds, within seconds, he gave the revelation.
Maandiko inaambia Yosefu akaja, na kwa dakika chache, kwa dakika chache akapata ufunuo.
Listen to me, Peter.
Nisikize Petero, sio tu damu na nyama imefunua haya kwako, lakini Roho wa Baba yangu mbinguni.
It is not flesh and blood that has revealed this to you, but the Spirit of my Father in heaven. And as a result of this revelation, I elevate you over others.
Na kwa haya ufunuo kuinua kwa wengine. Ufunuo ninakuita jiwe, na katika mwamba huu nalijenga kanisa, na malango ya kuzimu hayataliweza.
I call you the rock. And on this rock, I plant my church, and the gates of hell shall not prevail over it. Receive the revelation.
Pokea ufunuo.
The revelation of the Lord shall break the yoke of the enemy over your life.
Ufunuo wa Bwana utavunja nyororo ya shetani katika maisha yako.
My people perish for lack of knowledge.
Watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa.
Knowledge is acquired after you learn.
Maarifa inapatikana
Learning is acquisition of truths.
ukishasoma. Kusoma ni kupata ukweli.
Truth simply means revelation.
Kweli inamaanisha ufunuo
Understanding what you had never known.
na kupata kile ambacho unajua, na matokeo yake
And as a result of that, it elevates you to another level.
inakuinua kiwango kingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
By him having interpreted,
Akiwa ametafsiri, akasema
and he said, kwa miaka 7 kuanzia sasa, hao ng'ombe 7 wanono wanamaanisha Miaka 7 kuanzia sasa, Egypt itakuwa na mavuno mengi sana, itakuwa na utele wa vyakula, itakuwa na utele wa uchumi. Lakini in the next 7 years baada ya hii, kutakuwa na miaka mingine 7 ya kiangazi na dhiki kuu. Maandiko yanasema as a result of him having had the revelation, Farao akamfanya kuwa kiongozi wa maghala yote ya Misri. May your revelation position you.
Amen.